Atafurahi. Mwenzake anagongwa hivi, amemseti hivi kwenye kona, akitoa tu kiti kamweka. Kwa hiyo akitoa tu ucho, kama apambane atoe nyimbo mzuri, apambane kama kuna mtu kuna collab humo ndani amweke mtu mwenye heshima zake na anayejulikana duniani, sawa. Lakini kama bado Mwambino ataendelea kuimba huu mlenda mlenda wake huu, sawa, watu watakuja na mchicha, wanaondoka na nyama, wanaondoka nayo. Mimi nakwambia kama amsheni jamaa yenu, sawa.
Jamaa yetu tena
Huyu Mwambino nemjua mimi, huyu ndo ile show pale ile Kristo nini ile, ndio hiyo hiyo tustaje hapa, tuko hapa sijui tuko hapa faida watu hawatulipi kitu chochote. Show ina wasanii kibao. Majizo pale katengeza sound pale, Harmonize ni mba muziki, mvua inanyesha. Sound imeanza kupigwa kuanzia saa 4 usiku, saa 3 mpaka saa 12 asubuhi. Watu hivi. Watu wanalia show ilivyoisha. Bado. Harmonize kwa kitaka kushuka anambia a wewe ndio tunakusubiri hapa, sio hao wengine. Ndio maana kama unakumbuka nimesikia nilienda kwenye Insta story ya no, nilienda kwenye account ya Dua Makabila. Dulla Makabila analalamika kwamba anahisi ule ujumbe alimwandikia Majizo. Sawa? Dulla Makabila kumpigisha show saa 11 saa 12.
anasema watu wake,
Baba, wewe ukisha kuwa bosi, amna watu wako, manake wewe system yako haiko sawa. Wewe si don. Sasa je? Yaani inakuwaje kitu afanye Ibra afu kipozee afu mwisho wa siku na mlamu Harmonize. Harmonize ndio kulaumiwa. Yes, ndio kila kitu. Kwa hiyo sisi tuko na Majizo. Kwa nini umpandishe Dulla Makabila saa 11 asubuhi?
afu show yake muda wake saa 4.
Afu show yake muda wake saa 4. Na Dulla Makabila kwa mimi hapa kwa upeo wangu na utaalamu wangu, Dulla Makabila maisha yake yote yamebebwa na Majizo mpaka anatoka kwenye muziki. Uongo. Majizo aliwachukulia lumu wale kipindi hicho Dulla Makabila na aso na aliongea Dula. Inakuwaje leo hii Dula amepambaniwa na Majizo na Dula sasa hivi ameshapambana, sasa hivi yuko vizuri? Kwa nini Dulla Makabila asijivunie kupiga show kwa Majizo? Kuna wajinga wajinga hapa, ndo wale wale viongozi wa Simba sometime wale. Yaani baada ya mwana toa hela kuna wengine, yaani hapa kuna wajinga wajinga hapa wanaushusha mziki wa Bongo Flava. Yaani kuna walaji walaji ni matumbo matumbo wale. Wao wanapenda pesa za bure tu. Wamkandamize mtu ndo apate kula. No. Dulla Makabila mimi kwangu mimi kashapotea. Yaani kashapepea. Sawa bana? Yaani kupepea maana yake kashatoboa. Ana uwezo kupiga show sehemu akapata hivyo vijisenti ambapo yeye akitaka kumpa sijui milioni 3 milioni 2 kwa support tu show. Lakini yote tusiende kuna viongozi, tusiende wapi? Mashabiki walikuwa hawataki Harmonize ashuke, wewe utapiga show saa ngapi? Kwa hiyo Dula atakiwa tulie tu. Mashabiki wenyewe ndio walikuwa Harmonize hawataki kumshusha kwa hiyo muda kwake yeye watu wamemeza huko.
Okay, lakini pia Diamond alijibu kwamba wewe kumbe una dhamira ya kubishana, mie mnyonge siwezi kubishana na wewe mtu mzito. Akaka zile clowns za ufalme na kombe katikati.
Na nayo kweli acha unafiki. Sana nayo crown ya Harmonize amepewa Ulaya, sio hapa. Twende.
Akasema mataji yote nakupa, chukua ushindi.
Tumechukua ushindi muda. Wewe unashoboka tu bro. Time yako mjomba imeisha. Yaani hiyo lazima ulijue na lazima ulitambue. Uliko yakanyaga huko utajua wewe mwenyewe. Lakini time Mwambino imeisha. Wewe andika vijembe, andika nini, sisi tunachokijua sisi kuingia studio, pika bakola kali, kitani. Biashara imeisha. Sisi tunafanya kwa vitendo babu. Huyu mziki wake sasa hivi ameuforce sana kuupeleka mtandaoni. Mziki kupeleka mtandaoni, kuna mtandaoni babu mwingine hana bando. Sawa? Lakini ukitoa ngoma kali mtu adownload anasikiliza nyimbo ndani. Sawa bana? Anachukua nyimbo anaenda kusikiliza nyimbo ofisini. Anachukua nyimbo anasikiliza kwenye flash, anasikiliza kwenye ndinga. Anachukua nyimbo anaenda kusikiliza site. Bando muda huu limeshakata lakini tayari kasha download. Mziki wa mtandaoni lazima ufeli. Harmonize anafanya kazi, anafanya vitendo, afanyi mziki wa mitandao. Nani anajua Harmonize atakuja kutufresha na nusu hapa? Wana mama wote wewe. Baraka zote za wanamama zimeenda kwa Harmonize. Kwa nini usitoboe? Wewe kila siku unawazalisha hao hao, leo hapa, leo pale, leo pale na unaonyanyasa. Upati baraka za wanawake. Mwanamke lazima aheshimiwe. Ndio maana Harmonize akasema mwanamke na nusu. Kwa hiyo kwanza ajiangalie kibanzi chake kwanza Mwambino kabla ya kuangalia boriti ya mwenzie. Upo. Hawa wanawake ndio wametufanya sisi tunavimba mpaka sasa hivi. Sawa? Mimi mama yangu nimemzika, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Lakini mimi navimba, najiona kidume kwa sababu yeye ndiye ameleta duniani. Sawa? Sasa kwa nini mimi nianze kuzagamua zagamua ovyo tu? Leo ni zai pale, ni zai pale, ni zai pale, ni zai pale. Mungu yeye anapiga kofi tao. Wewe nani? Ina maana hao wote wanaharibu wenzako waje wapi? Si ndio? Ndio maana naambiwa kama utosheki chukua wanne Muislamu weka ndani.
Usiende kuharibu 10 huko, kuna wengine wanawataka hao 10. Wewe wote umepitia, wote umezaa nao, na kama unavyojua tena mwanamke kushazaa naye mwanaume mwenzako hamtaki. Maana kugombana naye anarudi kule kule. Sasa je, sasa nani anafanya mambo hayo sasa hivi?
Okay, Harmonize pia aliweza kujibu hapa kwamba mshindi ni wewe brother uliyenitoa, tena ninajilaumu kwa nini nilijaribu kwenda kwa nini nijaribu kukujibu, huenda still ni haki yako kujivunia. Ni vile umejivunia sana hadi inachosha. Tunajua tena unajivuniaga pale unapotaka huruma ya watu, kwamba Diamond anajivunia kuwa na kumtoa Harmonize pale ambapo anataka huruma ya watu. Ila kisiri siri huku unaambiaga waandaaji wa show za nje kwamba nikiwemo mimi Konde Boy huwezi kufanya, maana utaonekana tupo level moja. Upo tayari kufanya show bure na kujilipia mwenyewe kila kitu, kila kitu. Kiuhalisia hata mimi ningekuwa promoter ningechagua kilicho nafuu. Wakija kwa Konde Boy nawaambia wamlipe maskini ya Mungu ili aendeshe maisha yake. Hana kazi nyingine zaidi ya muziki, hawezi fanya bure. God's plan, good plans, huna cha kupoteza, maana hapa Bongo watakuona we ni noma. Kupitia hizo shows utapata ubalozi na maadili kadhaa hata usipolipwa hizo shows. Kama unavyo nikataa kisirisiri, nami nakataa na kukataa hadharani hadharani, haitokuja kutokea hiyo miaka. Sherekea na wale ambao hawajakulipa. Acha kutia huruma wakati wewe ni mkomoaji mzuri sana bro. Akaweka emoji ya kucheka. Huwezi kupanda ndege, huwezi kupanda bangi ukavuna mchicha. Love you brother. I'm sure utabadilika. Kuna vitu vichache sana vya kibinadamu ukivibadilisha utakuwa na heshima kubwa sana kwenye hili taifa. Kiukweli Mungu kakupendelea sana. Hakuna mtu angeweza kumtengeneza Konde Boy. Najiangalia nasemaga you are the best. Akaweka emoji ya saruti. Guys, mimi ni msanii wa Mondi, please msisahau kanitoa yeye. Akaweka emoji ya kopa.
Mimi Ding'ano Harmonize sio msanii wa Diamond. Mimi hapa. Sana mkataa mita 5999 na mkwaju juu. Umesoma sijui? Mwambino anachoambiwa na Harmonize, sawa bana. Hivi vitu vyote Diamond alishamfanyaga Alikiba.
Okay.
Lazima turudi nyuma kwanza. Alafu baadaye anavyotaka jambo lake liende anakuja kutia huruma. Sawa? Alishawahi kumwambia Alikiba mziki wake unaishia kibao, unakumbuka?
Umekuwa ukisemaga.
Sawa? Alishamwambia Alikiba show zako zinaishia kibao, unakumbuka? Alishamwambia mziki wako unaishia kibao, unakumbuka? Nani huyo? Mwambino. Sijui alikuwa anatafuta tension kwa sababu kipindi kile anatafuta tension ili aweze kuwepo kwenye remember. Sawa? Ikafika kipindi Alikiba akamjibu. Akamwambia mimi siongei na wewe. Mimi naongea na dadako.